Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam, Dr. Cyprian Ntomoka amesema kuna idadi kubwa ya Watanzania ambao wana matatizo ya macho, hali inayochangiwa na wao wenyewe kutokuwa na tabia ya kupima afya ya macho angalau mara moja kwa mwaka. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, Dr. Ntomoka amesema kama watu hawatabadilika katika masuala ya upimaji wa afya ya macho, hatari iliyopo ni kuwa na jamii yenye uono hafifu kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa wanaofika kupima macho kukutwa tayari wana ugonjwa na umeshakuwa mkubwa.
Kama unavyojua matatizo ya macho mengi hayaumi, na sisi tulishazoea kama kitu hakikuumi kwa nini uhangaike? Kwa hiyo tuna wagonjwa wengi ambao wako mtaani lakini hawaji. Kwa nini? Kwa sababu macho hayaumi. Na watakwambia sababu kubwa, kwa mfano uchumi. Anakwambia uchumi bwana mgumu. Ukimwambia mtu toa shilingi 10,000 uende onane na daktari ufanye vipimo vya muhimu, anakwambia hiyo 10,000 bora nisiende dukani tu nikanunue kadawa kale matone waniwekee. Na ndio maana wengi wanakuja kwa mfano kutibiwa kwetu, ameshatumia dawa vya kwenye viduka vya dawa na madawa mengine wakati mwingine sio mazuri, ameshamuumizia macho, anafika. Kwa hali kwa ujumla, mwamko kwa kusema sio mzuri, sio mzuri kwa sababu watu wengi hawachukulii macho kama ni issue. Wanaona macho, unaweza ukaishi bwana bila macho lakini huwezi kuishi bila moyo. Kwa hiyo moyo ukidunda tu kidogo anakimbia anapima, lakini macho anasubiria mpaka anapokuwa yako chini hayaoni, ndo anachangamka kuja. Kwa hiyo tunapata wagonjwa ambao macho yao yanakuwa ameshaumia.